Yo, mimi naitwa Kasamalu. Leo nina ugeni wa Hami Balo hapa ofisini kwetu na nataka kujadili naye mambo mawili matatu. Kwanza, yeye kama msanii amelichukuliaje jambo la Baltazar, lakini pia ushindani wa muziki Tanzania. Umekuwa brother, kwema?
Kwema si.
Uko poa?
Mungu anasaidia, tuko sawa kabisa.
Kuna vitu vingi ambavyo vimetrendi wiki hii, especially swala ule kiongozi wa Equatorial Guinea Baltazar Engonga Baltazar. Kuna namna wote mlipata somo la kuwa na asili ya faragha kama vijana na wasanii pia,
Ya, tunakuwa tunajifunza. Unajua kila tukio ambalo linakuwa linatokea linakuwa linakufunza kitu. Ukiangalia issue hii ambayo inaendelea ya huyu Baltazar ni kitu ambacho yani ni imekuja kama somo kubwa sana kwa sisi vijana na kwa hata watu wazima pia, kwa sababu ni changamoto ambayo inampata mtu yoyote kwenye mambo ya faragha, vitu kama hizi hapo. Kwa hiyo kuna namna imetufunza, kuna namna imetuelimisha, lakini kuna namna imetufanya tuamini kwamba wanawake sometimes hawariziki na nini na kila kitu. Safi tu.
kwamba ukiwa na hela utafuta vitu vingine,
Ya, yani hii unajua mara ya kwanza tukaga tunaamini yani mwanamke ukiwa na hela hawezi kunani kuchiti hata siku moja. Yani ukiwa na hela wewe umeshamaliza. Huyu jamaa tena kaja kutuaminishia kwamba hata ukiwa na hela
kuna kitu unakitafuta.
kuna kitu watu wanakuwa wanakitafuta. Da, yani changamoto, tumekaa dilema na hatuelewi ni kitu gani.
Mwijaku alikuwa anasema mwamba atakuwa na dawa, alikuwa anaambia hapo Shkwini, jamaa na dawa. Uwezekani wanawake wote 460 ni wengi sana.
Hamna, sio dawa. Sijajua kafikiria nini mpaka akasema dawa, lakini sidhani ndio maana hata ukiangalia zile video ni kuna baadhi ya location tofauti tofauti, matukio ambayo yanakuwa yanafanyika sio sehemu moja, na hata ukiangalia time ni tofauti tofauti. Umeshanielewa? Kwa hiyo unaweza ukakuta labda zilikusanywa video zake za kuanzia mwaka 2019 mpaka leo. Umeshanielewa? Ndo zimekuja kuvuja leo. Umeshanielewa? Kwa hiyo sio kitu eti cha kusema eti kwamba ni dawa wala nini, hamna, ni vitu vya kawaida tu.
Okay. Sawa, na tuna taarifa ambazo tunaona mwamba ametoka, ameshinda kesi kwa sababu wanawake walikuwa wanafanya kile kitu ni watu wazima na hawajaambukiza magonjwa ya zinaa, watu wako safe, so mwamba amekutwa hana hatia. Wanafikiri uraiani watu watampokea vipi Baltazar?
Kinyamwezi, ujue matukio kama hayo yanapokuwa yanatokea kuna vitu viwili. Umeshanielewa? Kuna sema kwa namna fulani itaweza kumshusha labda kama kulikuwa kuna makampuni ambayo yanamwamini, umeona, especially kwenye upande wa serikali kwa sababu alikuwa ni mtu wa serikalini. Kwa hiyo value yake inashuka. Kuna baadhi ya watu yale makampuni ambayo yanakuwa yanajielewa zaidi, value yake pia inakuwa inashuka, sio kama ambavyo ilikuwa mara ya kwanza. Umeshanielewa? Kwa hiyo mtaani atarudi kama hivyo. Usimuona amesema hana kesi yoyote kwa sababu wale ni watu wazima. Kitu ambacho kitamkosti labda ni katika mazingira tu ya yeye upatikanaji wa watu kumwamini zaidi katika mazingira ya kiserikali, hawezi kuaminika tena. Kuna baadhi ya makampuni makubwa labda ambayo yalitamani kufanya naye kazi, sidhani kama anaweza kufanya naye kazi kwa sababu ya ameshatengeneza ile image mbaya. Image mbaya imesha
Tawala taswira.
kwa hiyo taasisi huwa hazifanyi kazi na mtu ambaye ana maskendo mengi machafu machafu. Yeah.
Sawa, vizuri. Hami, wewe ni msanii hyper, by the way ni manager wa vitu tofauti tofauti. Nishashuhudia ukimmanage Lukamba. Sijui kama bado mnaendelea kufanya kazi, I don't know, lakini najua ni part time manager. Siku hizi wasanii hamna contact kama ma TikToker. Ni kweli?
A content zipo, ni namna tu ambavyo wewe unataka kuiwakilisha hiyo content yako. Umeshanielewa? Kwa sababu ukiangalia sisi kama wasanii kuna vitu vingi ambavyo inatakiwa tuvifanye. Vitu vingi ambavyo inatakiwa uviwakilishe kwenye jamii, especially unapotaka kuendelea kumaintain game au unapotaka kutafuta nafasi kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ma TikTok hawa kwa mfano labda ukizungumzia labda comedians kama kina TX Dula, kina Ndalo, kina nani, wao ni kila siku inatakiwa wawe wana kitu kipya, tofauti na msanii hapo. Umeshanielewa? Yaani wao wanatakiwa kila kitu hapo, kila siku wa upload content mpya, kila siku watunge vitu vipya, tofauti na msanii. Msanii anaweza unaweza ukatafuta nyimbo yako moja ambayo unajua nikiiachia hapa Na kama miezi miwili tena mbele ndo nitakuja kutoa nyimbo nyingine. Lakini mtu wa comedian hawezi akasema eti akatoa labda content yake leo ikakaa miezi miwili, wiki tu watu wanakuwa washasahau. Umeshanielewa? Kwa ndo maana wao huwa wanafanya content mara kwa mara, tofauti na sisi ambao labda tunaachia nyimbo kuja kuachia nyimbo tena mpaka mwezi ujao au miezi miwili. Yeah.
Nataka tu review hili swala la Harmonize kwa upande wako. But then your brother, kwa sababu mpo katika kitu kimoja cha muziki and pengine maybe Mungu akipenda anaweza akashuka pa lifestyle, mambo yakawa vizuri. Kuna watu walikuwa wanasema sasa hivi mahusiano ya Harmonize ni makubwa kuliko muziki wake. Ameipa priority sana masuala ya mahusiano yake kuliko muziki wake. Ikiwa kama mdau wa burudani kwenye engo zote, ni kweli Harmonize ameapa mahusiano yake priority kubwa kuliko kazi yake ya muziki? That why sasa hivi Harmonize akisema ana date na mtu fulani, watu ni rahisi kumsikiliza kuliko kusema ametoa nyimbo mpya.
Amna. Watu Harmonize wanamsikiliza. Harmonize ni msanii mkubwa sana bro. Harmonize ni msanii mkubwa, watu wanampenda, wameshamwamini kwenye kila engo. Harmonize wamemwamini watu kwenye mziki, wamemwamini kwenye mahusiano yake. Yaani kila kitu anachokifanya Harmonize ni content. Umeshanielewa? Harmonize pia ni mtu mkubwa, ni mtu mzima ambaye anatambua kwamba hiki ninachokifanya kina madhara haya na kina faida hii hapa. Sema tu ni namna tu watu ambavyo wanapenda labda kujaji au kuamini wao ambavyo wanakuwa wanaamini pasi na kujua mtu ana malengo gani. Umeshanielewa? Harmonize anaweza akatoa akatangaza mahusiano yake yakaenda. Anaweza akatoa nyimbo ikaenda. Yaani vyote vinaenda kwa sababu tayari ameshajitengenezea ule ukubwa watu kumwamini. Wanamwamini kwenye kila engo. Yeah.
Ana ka trust fulani hivi ambacho watu washampaga fulani.
Yaani Harmonize ashapewaga trust bro yako, yule ni msanii mkubwa kweli kweli.
Ni ka big fish fulani hivi kana mji wake.
Yuko vizuri sana brother.
Okay. Sawa. Niambie kuhusu kitu kimoja. Unafikiri kwa nini wasanii wengi nowadays wameamua kuweka mahusiano kama ni sehemu fulani ya part ya maisha yao kuliko muziki pia?
Ni maisha halisi ambayo tunayaishi. Mahusiano ni moja kati ya maisha hayo ambayo tunayaishi ndani. Umeshanielewa? Mziki pia una nafasi yake, lakini pia hata mahusiano pia yana nafasi yake. Labda inakuwa ina depend sasa. Unajua kwa mfano labda wakidate star kwa star, kunakuwa kuna opportunity kubwa ya kuweza kupelekana kwenye kila kitu ambacho wanakuwa wanakifanya. Tofauti ya kidate star na mtu ambaye hajulikani. Na labda akafa, yani kwa mfano, simuona kwa mfano kama vile labda Harmonize na Posh. Harmonize ni mtu mkubwa ambaye anafahamika. Posh pia ni mtu ambaye jamii inamfahamu. Kwa hiyo akidate kuna namna kama wanakuwa wanapelekana. Umeshanielewa? Ndio maana leo unaona kwamba watu wanaweza wakadate wasanii kwa wasanii hivyo, yani ili mradi kuna impact, yani hiyo inaitwa win-win situation.
Inaitwa?
Win-win situation.
Wewe ulishapitia win-win situation?
Mimi sijawahi kupitia hiyo.
Kwa nini hujawahi kupitia win-win situation?
Sasa unajua kila mtu anakuwa na mipango yake, ana program zake katika kuweza kupambana kwenye career yake. Sasa mimi bado sijaifikiriaga hiyo.
Yeah, win-win situation ya kimahusiano. Okay.
Bado sijaifikiria. So unajua mimi ndo naanza ndugu yangu tena eti nitafikiriaje vitu hivyo? Hapana.
Wale unaanza kwenye nini kwenye mahusiano?
No, kwenye game.
Ila kwenye mahusiano kongwe, gwiji.
Huko kitambo. Huko kitambo.
Wanakuita nani wewe mtaani?
Si Amibalo?
Hawakuiti Hami Batazali.
Hamna, mimi sio mambo yangu hayo. Mimi sio mambo yangu hayo.
Sawa, tuzungumze nyimbo yako mpya pia ilifanya wonders sana kwenye clubs na bang. Kwa nini muziki wako ni mapiano tu wewe? Unaga nyimbo nyingine za kulia, kusikitishwa?
Yaani mimi nafanya mapiano kwa sababu ndo mziki ambao nahisi sijui tuseme ndo una impact kwa sasa. Umeshanielewa? Ujue mimi hata hivyo, kwa sababu kama unakumbuka mara ya kwanza mimi nilikuwaga na hype sana before hata sijaanza kuna nini kuimba. Nikagundua, nikaga nasoma. Kwa hiyo mtu unajua ukiwa unashinda kwenye maklabu kuna namna unasoma. Unajua saizi mziki wa saizi bro, ukishaiti tu club, yani club wakiwa wanaupenda ndo hela inapatikana huko. Sijui umeshanielewa. Yaani klabu nyimbo ikipendwa. Kwa hiyo sasa nikakaaga nikafikiria nikaona hapa nikisema nitoe hizi za yeah, hapa nitachelewa. Umeshanielewa? Kwa hiyo ni bora nikawatolea nyimbo ambazo Zinaiti, zinapiga yale mabenga yenyewe ambayo yanafanya the best. Umeshanielewa? Kwa ndo maana nikawa natengeneza sana mapiano. Ingali kwamba kuna nyimbo kama mbili za mapenzi nimeimba. Moja inaitwa Fall in Love, nyingine inaitwa Safari Yetu. Nilizitoa zile lakini hauwezi amini sikuzitoa kwa target yetu kwamba ndo vile tofauti na ninavyotoa hizi zingine. Umeshanielewa? Ndio maana ukisikiza hata nyimbo yangu hii mpya hii Bwana We, ni nyimbo ambayo inachezwa sana. Niliangalia mpaka video yake imechezwa mpaka Trace. Umeshaelewa? Ambayo sio kitu rahisi, na ukiangalia ni tunapambana wenyewe kama wenyewe. Kwa hiyo kwangu ni kitu kizuri. Na kitu kingine ambacho namshukuru Mungu kwenye nyimbo zangu zote ambazo nakuwa nazitoa, zinakuwa zinafanya baadhi ya matajiri wa masehemu ya mastarehe, maklabu, manini, ma Small Planet, sijui kitambaa, lifestyle pale ambapo ndo ofisini kwangu kabisa, dance club, wanakuwa wananiamini sana. Kwa nikitoa tu nyimbo utasikia mjomba, hebu njoo hii nyimbo tuizindulie hapa. Nikienda napiga show zangu zinaamsha. Wewe si unaonaga nikiposti ndugu yangu. Zinakuwa zinaamsha. Tunamshukuru Mungu.
Tutegemee siku moja kuona pia ukiwa umebadilika, maybe unaingia hata kwenye mduara nini, au ndo hakuna iko kitu kubadilika kwa Hami Baro?
Bado. Bado. Bado ngoja kwanza tutoetoe haya madude haya. Haya hizi ya mapiano hizi, na by the way soon tu hapa tena ndaachia piano lingine. Piano lingine naliachia. Nataka nifanye hapa.
Hilo litakuwa hatari.
Ile itakuwa hatari. Si umeona kama kaka mkubwa hapa ameachia Batazari 400. Lukawisi.
Tembelea upepo wa mambo haya.
Mkubwa anajielewa. Mkubwa anajielewa, anaenda vile vile Watanzania wanavyotaka.
Okay. Sawa. Hami, una chochote cha kuambia Watanzania kuhusu muziki wako na vitu vingine pia?
Ninacho, waendelee kunisupport kwa sababu sisi ndo vijana wao na sisi ndo wasanii wao. Kwa hiyo waendelee kutusupport kwenye engo yoyote ile tunavyokuwa tunapambana, tunategemea na sisi siku tuje kufika sehemu ili tuweze kuwasaidia baadhi ya watu ambao wapo kwenye mzunguko wetu. Ni kitu kizuri. Kwa hiyo waendelee kutusupport, support yao ndo kitu ambacho inahitajika. Mimi nitakuwa tunajitahidi kutengeneza nyimbo nzuri ambazo watakuwa wanazipenda. Wao kazi yao ni moja tu, kuweza kunisupport.
Sema hilo unayo. Ile machupa yako unaionaje?
Ayo, Mungu ana bless bro, tunashoot hivyo hivyo. Kitaeleweka mwisho wa siku.
Sema wewe kama mlimeza tofauti zenu.
Mimi sijawahi kuwa na tofauti na Lukamba.
Sababu ilikuwa nipendeza sababu yenyewe kuachana kwenu ushikaji wenu.
Mimi sijawahi kuwa na tofauti. Wewe yule brother amenisaidia wewe. Kanisaidia sana, kasaidia kunipeleka sana watu kunifahamu na nini na kila kuniamini pia baadhi ya watu ni kwa sababu yake. Kwa hiyo ana mchango mkubwa sana upande wangu.
Okay. Sawa. Mimi nakushukuru kwa time ya Mibaro.
Shukrani.
Au chochote cha kushare na sisi kingine?
Cha kushare bana, mimi nasikitika tu ni kwa nini nyimbo ya brother haijaingia nani kwenye tuzo za Grammy.
Batazali. Ah, Thomas Diamond. Bana da. Hivi unafikiri kwa nini Grammy kama kuna namna anazingua eh?
Yani wale jamaa mimi yani nimewachukia gafu. Wale jamaa sijui nisemaje, lakini bro, nyimbo kama hiyo Koma Sava kweli isiingie Grammy kweli?
Baba, wewe msanii unavyojua Grammy vigezo vyao ni vipi?
Vigezo vipi kaka? Nyimbo inatakiwa iiti duniani. Sijui umeshanielewa. Nyimbo za imeiti haijaiti duniani, wanacheza wacheze. Why sasa isiingie? Ujue kuna namna kwa hatua anazozifanya Diamond, kila mmoja hajakubaliana na lile swala la Koma Sava kuto kuingia nani, kuto kuingia Grammy. Yaani ni kitu cha ajabu, yani kati ya kitu ambacho wamekikosea, wamemiss, na hisi watakuwa wanapokea SMS nyingi sana kwenye peji yao. Kitu kibaya, nyimbo ya Koma Sava imefanya vizuri, brother amepambana, Diamond amefikisha mziki mbali. Yaya wakasema sijui anataka maiti. Nyimbo mpaka iti duniani ndio inaweza ikaingia kwenye tuzo za Grammy. Haya, akapiga hilo Koma Sava. Wanacheza wanalicheza wachezaji wa mpira, wakina Balotelli, wakina nani, wakina Pogba. Jamani, Ma DJ wakubwa wa Marekani, wasanii wakubwa. Jamani, Chris Brown kaicheza ile. Sijui umeshaelewa. Haya, Jason Derulo. Sasa walikuwa wanataka nini? Unajua mimi nilivyoangalia walivyotoa zile categories zilivyotoka, nikaona eti Diamond hayupo. Nikajua labda nimesoma vibaya, nikarudia kusoma tena. Hayupo, nikasoma tena, hayupo. Ilinitoa sana kwenye mchezo.
Kuna mchezo hapo.
Ilinitoa sana, nilimind sana, yani nilimind kuliko hata Diamond mwenyewe. Kasirika.
Ndio kuliko Chibu mwenyewe.
Ujue yule brother anapambana sana, alafu wanavyomfanyia mambo ya kiwaki kama hayo sio unyama. Anapambana sana brother.
Sema itafika wakati wa Mungu.
Wakati wa Mungu utafika. Yaani mpaka alipofika simuona kama lishow alilofanya juzi hapo South Africa. Zile tulikuwa tunaziona tu kwenye mitandao. Brother kaenda kapambana nao vizuri. Na wameshaanza kumtambua. Na hisi mimi ambacho naweza kumwambia, naweza nikasema neno moja kuhusiana na brother Diamond. Neno langu moja tu. Wameshajua kwamba kuna moto upo Tanzania. Umeshaelewa?
The red no.
Yani kuna moto ambao upo Tanzania. Kwa hiyo hata kama kuna namna fulani hivi watakaza, watafanya nini, lakini habari wanayo, wanamjua Diamond ni nani. Sijui umeshaelewa. Kwa hiyo kwa hizi figisu ambazo zinaendelea, sijui yule ni kama wanajiami kwamba hapana, huyu ni noma. Kwa hiyo all in all, mapambano yataendelea na Bigi atafikia malengo yake. Ataendelea kuchonga barabara ili sisi tukija huko tutakomaa nao tu. Yeah.
Mimi nakushukuru Mibara.
Bwana, shukrani.